No, usijiue Patra. Hapana, usijiue.
Kuna haja gani ya kuendelea kuishi wakati ni mateso tunayopitia maishani mwangu? Kuna ndoa yangu. Mungu anichukulia kama mimi jalala tu anitukana anapotaka. Anihukumu makosa ambayo sio ya kwangu. Bado nipe, nimechoka. Nimechoka, maisha yangu yamekuwa magumu.
Nisikilize Patra. Wewe unahisi kujiua ndio njia sahihi ya kutatua matatizo yako? Au utakapotoka kwenye huu uso wa dunia ndio kwamba changamoto zote zimeisha? Patra, hata kama ukijiua, ulimwengu unakokwenda hujui unaishije. Hujui ulimwengu ule ukoje. Hujui adhabu zake Patra. Na kwa nini ujiue? Eh? Kwa nini uchukue maamuzi ya Mungu uweke wewe uyaamue? Kwa nini? Swala la wewe unakufa lini, hiyo ni ratiba ambayo Mungu wetu wa mbinguni ndo anayejua. Hata siku moja binadamu usiamue wewe kujichukulia maamuzi ambayo Mungu ndo anatakia amue. Usifanye hivyo Patra. Kufanya hivyo ni kumkosea Mungu wetu. Kufanya hivyo ni kuacha laana vizazi na vizazi na vizazi kwenye ukoo wenu. Utaiona inaishia kwako, lakini itatafuna kuanzia uzao wako mpaka uzao unaofuata. Patra, una wazazi. Patra, una ndugu wanakutazama wewe kama mfano. Utakapoamua kujiua utakuwa umewaumiza na wao. Unajua ili umkimbie nani? Unajua ili umkomoe nani? Zaidi ya wewe kuwaumiza ndugu zako, wazazi wako. Angalia njia iliyo sahihi. Kujiua sio kwamba umetatua matatizo yako. Unakuwa umeleta nuksi na gundu kwenye familia yenu na ukoo wenu kwa ujumla. Kizazi na kizazi kitarisi, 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 kitarisi na kitarisi tena. Angalia maamuzi yako unayoenda kuyafanya. Unamkomoa nani? Unamfaidisha nani? Na kwa nini ufanye kwa wakati huu? Kwa nini mapenzi ya kufanya ufanye hivyo? Kwa nini? Kwa nini mtu mmoja kusababisha wewe ukatize uhai wako? Angalikuwa yeye anabaki kwenye ulimwengu na kula raha. Kwa nini?
Ndoa yangu imekuwa mateso. Nimeolewa ili nije kupata furaha, lakini naja kupata maumivu tu. Unateseka kila siku. Kila ningemweleza mume wangu mimi simchiti, nampenda. Yeye nielewe mimi nifanyaje? Mbona nipo sana mama. Nimechoka maisha kwenye siku. Naonewa kila siku za nini? Na kosa gani duniani hapa jamani? Nini nimechoka.
Sikilize Patra. Hayo maamuzi fikiria mara mbili mbili kabla ya kuamua.
Sioni haja ya kuishi kwa sababu mume wangu haniamini. Alinibebesha mizigo ingine ambayo sijai hata kuifanya. Kila ningejaribu kumwelezea anaona kama mimi mkosefu kwake. Kama ndo hivyo, siwezi kubali kuhukumiwa kwa kosa ambalo sijawahi kulifanya. Mimi nataka tufanye kweli, ile hata kama kinihukumu iwe ni kweli nimefanya, lakini hichi ambacho kinaendelea kinaniumiza roho yangu.
Hapana.
Marieta mama, naona umekuja ili kumalizia kazi yetu ambayo tulikuwa tumeianza. Karibu sana.
Asante, lakini mimi sijajia hayo kabisa.
Kama swala limekuleta mama, swala gani limekuleta tena wakati muda na tarehe tulizozipanga na mwezi kuandama kwake ndio sasa. Sasa kimekuleta kitu gani? Una tatizo lingine? Sema, tunaendelea nalo, sina shaka juu ya hilo mimi.
Uko sahihi kabisa mtaalamu. Unajua kwenye hii dunia tunawatupia matatizo watu ambao hawastahili kutupiwa matatizo, na watu wazuri tunawageuza kuwa wabaya kwa mikono yetu wenyewe. Mimi nimelishuhudia hilo. Unajua yule mtoto ana shida kabisa na mimi, na kama kuna mtu mwenye shida ni mimi hapa.
Kwani ngoja kwanza, mwanzo hukujua kama unamkosea.
Mwanzo hukujua kama unayafanya makosa ndani ya makosa, ulisababisha makosa, umefanya makosa. Leo unaungama wewe, sisi tukiwa tumeumia. Neka kula nensenjere neba kama nenguta guta we Marieta we
Mtaalamu, hata tukiongea maneno yote tukimaliza, ukweli utabaki kwamba Edi ni kijana mzuri, mimi ndo mtu mbaya. Kwanza nimepoteza mtoto wangu ambaye ndo alikuwa mwanangu kipenzi. Nimepoteza pesa nyingi, na hata mtoto wangu aliyebakia sasa hivi haniamini kabisa. Kwa mimi naomba tuishie hapa mtaalamu.
ha Marieta we kumba masa pandumbula. Watu tumeumia, watu tumekuwa vilema. Neka kula lensenjene kwa mwana kwa kulisu ipimba. Niko hivi. Unasema tuache vile. Umeingia vitani Marieta, lazima tumalize vita mama. Kwa nini mwenye roho ngumu ulisema kama jiwe, leo unakuwa mlaini?
Nisikilize, inabidi tufanye mema. Mimi nimeenda kwa waganga wengi kwa ajili ya kumwangamiza yule mtoto. Ana malaika wake mkubwa sana. Leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Ukitaka kufanya kazi yako vizuri, fanya haki, tenda haki, simama kwenye haki, saidia wenye haki, usiwaumize watu wasio na hatia. Hivyo ndivyo dunia inavyotaka. Asante sana.
Eli rafiki yangu, najua ni ngumu mwanaume yote kupiga magoti na kumwomba mwanaume mwenzie msamaha. Waswahili wanasema mtu mzima ngozi kukutoka ni ruksa kuchutama. Ndugu yangu, mimi ni mpumbavu sana. Nimedhiriki kukuumiza rafiki yangu wa shida na raha. Kwa sababu ya upumbavu wangu nimeshindwa kusoma hata picha kuitazama pia. Nisamehe ndugu yangu, nisamehe kaka, sikujua. Sina cha kukulipa ila naomba msamaha wako. Nisamehe please. Mke wangu, nionee huruma mama yangu, najua nimekuumiza sana. Hii yote ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Moyo wangu unakuwa kama unapashwa joto, naumia. Nimefanya haya yote kwa sababu ya wivu tu wa mapenzi. Nisamehe, sikufanya makusudi. Nilifanya kwa sababu mapenzi ni upofu, ukipenda mbele uoni. Wana sasa naona maajabu, naonekana kama mpumbavu, sifai, sijitambui. Lakini ni kwa sababu ya upendo wangu kwako mama. Rafiki yangu, mwambie basi mke wangu mimi nampenda. Eti kaka, wewe mwambie. Mimi ananiona kama sifai, labda sistahili, ila kwa sababu nampenda. Nimefanya yote kwa sababu nampenda. Hii dunia nzima yote najua mimi nampenda, ndio maana nikamuoa. Usiondoke mama yangu, please. Nisamee mimi. Patra, naona huruma. Please.
Joshua, visanga vyote ulivyonifanyia ningekuwa na uwezo wa kuvilipiza, aidha kwa kutumia nafasi yangu au hata kwa kukushtaki, lakini sikuona haja, kwa sababu ningefanya hivyo ningeendelea kupandikiza uadui, ningeingia kwenye dhambi ambazo sistahili, na ingeonekana au ningethibitisha mbele yako kwamba Ni kweli natembea na mke wako, lakini namshukuru Mungu wangu wa mbinguni alinijaza roho ya uvumilivu na subira na kuwa na busara, na hata nikaamini kuna siku utaupata ukweli kama leo hivi. Siku zote muungwana ni yule anayejua tatizo na anachutama. Nimefurahi sana wewe kuelewa leo, lakini unatakiwa kuelewa kitu kimoja tu: muda au nyakati ndio msema kweli kuliko kila kitu. Kila kitu kipe wakati au kipe muda, kitakwambia ukweli ni upi. Na kila jambo unalotaka kuliamua, hakikisha usiwe katika furaha sana au hasira sana, utaharibu. Kwa sasa mimi moyo wangu uko safi sana kuona umetambua na umechutama.
Asante kaka.
Wasema mkatili ni nini ujue? Mwanangu una roho ya kisabuni kishenzi yani. Yaani umenawishwa kidogo tu ushafutika. Yaani mwanangu mtu kakufanyia mazingira haya hapa alafu dakika za mwisho unamwacha anaondoka kinyonge. Wa ingekuwa ni mimi natengua mikono yote ile kudadadeki navunja na miguu kabisa.
Hapana, kwenye maisha usijifunze kuwa na roho ya malipizi, utazidi kuongeza maadui kila siku. Ila ukijifunza kuwa na roho ya kusamehe na ukaruhusu wewe maisha yako au mwili wako kuwa darasa, faida zake ni nyingi kuliko hasara. Unamuona pale na yote alionifanyia, afu mimi nimemsamehe yule, tayari kwa ameshakuwa adui yangu, ila kwa kitendo cha leo tayari nimempunguza katika maadui zangu na maisha yangu yatakuwa na amani sana. Jifunze kusamehe na kusahau. Sio kila baya unalotendewa ni lazima ulipize. Kuna wakati ubaya ujibu kwa wema, afu matunda yake ni bora kuliko zile faida zinazoonekana mbele ya macho ya watu. Wewe ni mwanaume, ila wanaume sio nguvu za kiume na malipizi, ni kuwa na roho ya subira na uvumilivu na busara.
Au sio unajikuta Yesu.
Sijui nitafanyaje, wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, na kukicha